Lakini hakuongea. Mafuta ikapanda, kuongea. Wakati Ruto amechanganya watu, kuchanganya, anasema serikali ni ya bodaboda na mama boga. Mama gani alichagua? Bodaboda gani alichagua?
Mkono juu.
Eh?
Mudavadi.
Ah, hiyo achana, aliiba ile pesa ya zamani akaenda. Ndiye anakuraga na babake alikuwa na pesa ya kuiba. Sasa nataka kusema mambo ya Ruto. Wakati Ruto aliingia, alituahidi kurudisha vitu chini, ikaenda zaidi juu, na aliapa akiwa kwa madhabahu ya kanisa. Alikuwa anasema kwa kanisa, akasema kila kitu kitakuwa chini.
Alisema.
Alichanganya Mungu, alichanganya nani?
Mungu.
Sasa wanataka kushikana na Raila, sio mseme Raila iko uongozi atapa. Raila anataka kazi tu na watu yake. Kwa hivyo mimi natuma ujumbe kwa Raila asikie vile ametanganya no, kwa Ruto, sio kwa Raila, kwa Ruto asikie na Kimani Ichung'wah na nani hii serikali amepea Kikuyu, Ndindi Nyoro,
Moses Kuria.
Moses Kuria na huyu wa Moro anaitwa Kuria. Kwanza hii ya Moro ni mimi nilisomesa yeye, ni ya pale Mkinyai, tulikuwa tunaitwa mchango tunaenda mpaka university. Sasa naahidi kwa hiyo Kikuyu na Gachagua. Gachagua ndiye ameuza wa Kikuyu. Gachagua ametuuza, ametumaliza. Wacha tuseme ukweli.
Sema ukweli mzee.
Sasa ujumbe wake wa mwisho ni hii. Gachagua na Ruto alidanganya watu wakiwa kwa kanisa. Watu wanalala njaa. Watoto haendi shule. Naenda hospitali imeitishwa 200,000. Ni makazi ni ya kuchangisha pesa. Higo wako mzuri. Kwa NHIF hakuna kitu inaongeza, walikula pesa. Mlisikia juzi. Kwa hivyo naambia Ruto na Gachagua vile walichanganya watu hawezi maliza miaka 5, Mungu ataua hawa.
Wameingia sasa. Vijana wanaanza.
Thank you mzee. Kwa majina ni Omari Bernard.
Kidogo tu, kidogo tu.
Hakuna kina dada, hakuna kina mama wanataka kuzungumza.
Washasema tayari.
Vijana, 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 vijana.
Wapi huyu dada bwana?
Vijana. Niko ndani ya mic.
Ah, twende.
Oh, kwa majina ni Bernard Omar. Niko kutoka Kaptembwa Nakuru na ongea mambo ya vijana. Si kama vijana tumeumia sana na uchumi yetu haiko sawa. Vijana tudanganywa na Ruto tukampatia kura. Ka vijana tukampatia kura zetu zote. Juu alisema mzee amechoka. Tulikubali hiyo. Tukampatia kura. Uchumi imeharibika. Na juu imeharibika ni kwa nini? Amerudi nyuma. Ile hali alitupatia ka vijana amefail. Na amefail once. Si kama mimi mwenyewe nafanya kazi ya sales and marketing. License amepandisha. Mafuta imepanda. Zile bidhaa zinafaa kuingia tufanye kazi kama vijana sisi, hakuna bidhaa zinaingia. The industry tuna work zimeshuka chini. Hakuna kazi tunafanya. Young youths wakiingia kwa mtaa saizi ni kuiba na kupora watu masimu. Juu ya nini? Uchumi imepanda juu. Mabibi wamehepa. Vijana hawana familia saizi. Ruto waangalie story. The first thing, license ashukishe. Kwa wa sales hii ndio sales and marketing, bidhaa haziendi. Industry zetu zimeshuka chini. Hiyo anafaa kuwa anajua na anajua hiyo mambo ya utalii hivi.
Na makampuni pia.
Kampuni zimeshuka. Ndio zime hold watu wengi sana hapa Kenya. Ndio vijana wengi wanakupitia kwa kampuni. Kutoka asubuhi uende uchukue mzigo, usukishe, upatiwe 200 yako, ingie mtaa. Uchukue unga uingie kwa nyumba. Unga amepandisha. Kazi ndio hiyo hakuna. Hiyo ni wizi inaingia direct. Wizi ikiingia, polisi wanaingia wanapiga vijana risasi. What do you expect you as a president? You are sitting there unatu address each and every day kutuambia uchumi inashuka. Leo on the mid akishukisha vitu yote hiyo, kila kitu inashuka bei. Na sisi hatumuombi, hatumpembelezi. We paid our votes and he must pay back to our votes tumpatia as a president. MPs, MCAs wamekalia kitu kupitia kura zetu. Hatugombani, lakini asukishe.
Wewe enda nyumbani.
That's the fact.
Haya.
Yes.